Familia mbili, moja kutoka Kiambu na nyingine kutoka Machakos, hazina amani wala utulivu wa nafsi kwa kutojua waliko mabinti zao wawili ambao waliondoka shuleni wiki jana kwenda nyumbani ila hawakufika. Sasa watoto hao au wasichana hao wa kidato cha kwanza walikuwa miongoni mwa wanafunzi saba ambao waliwasili shuleni kuchelewa Jumatano wiki jana na kurudishwa nyumbani ili waende na wazazi waeleze shule kwa nini walichelewa.
Mlezi wa Michelle Wanjiru Njeri, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Chief Mbogori iliyoko Chogoria, kaunti ya Tharaka Nithi, alipokea ujumbe mfupi kwa simu yake Septemba 18 kwamba mwanafunzi huyo alifika shuleni saa 10 na dakika 50 alasiri.
Hata alitoka kwa nyumba around saa 12. So normally what happens na shule, mtoto akifika there is usually that button they usually press, inakuja kwa message kwa mzazi, mtoto amefika saa ngapi. According to their rules, anastahili afike saa 9.
Siku ya pili, ujumbe wa pili ulitumwa, wakati huu ukiifahamisha familia yake kwamba Michelle amerejeshwa nyumbani ili amchukue mlezi wake akaeleza ni kwa nini alichelewa kufika shuleni. Michelle na mwenzake Caroline Muteti ambaye kwao ni Machakos walikuwa miongoni mwa wasichana saba ambao walikuwa barabarani kurejea nyumbani.
And the one among the best friends mwenye alifukuzwa shule pia, because they were among three, she was among the third one. Venye alikuwa interrogated jana na police huko Chogoria, sababu alifukuzwa na akarudi jana with the parent. Yeye alisema walitoka pamoja shule, wakaachana, yeye akapanda gari akawacha stage pamoja.
Familia inasema imetafuta kote lakini haijafanikiwa kuwapata. Kilichosababisha mabinti hawa wawili kupotea siku 8 zilizopita katika eneo la Chogoria bado hakijajulikana, lakini kwa familia zao ni kwamba watoto wao warejee nyumbani wakiwa salama. Leila Mohamed, NTV, katika kaunti ya Kiambu.